Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
It's Friday ya Septemba 22 mwaka 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini leo hii tutakuwa na gia moja tu na pekee, na unafahamu kama tukiwa tuna gia moja basi ni lazima hapa ndani tuwe tuna ugeni, na leo tumepata bahati na nafasi ya kuketi na Mchome ambaye tunakuja kuzungumza mengi kuhusiana na hii brand ambayo yeye ameivaa. Tunakuja kuzungumza kuhusiana na Simba. Wengi wanamfahamu Mchome kupitia itikadi zake za kuzungumza ukweli. Kwa hiyo leo tunategemea humu ndani ni ukweli tu ndio ambao utasemwa kwa kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba kwa ujumla. Mimi ni kuitwa Justa Julius, sambamba na Mchome tutakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto. Fresh kabisa Juma.
Fresh kwema.
Kwema, Mchome umemwona?
Nimemwona.
Mchome, uko poa?
Naam. Mi niko vizuri, namshukuru Mungu. Ya, mi niko sawa.
Uko sawa kabisa. Umeandaa madini?
Kawaida, kawaida.
Mabomu umeandaa?
Yaani kwa yanayoendelea sasa hivi mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Muda mchache.
Kwa hiyo ya kuzungumza hapo.
Ya kuzungumza hapo eh? Basi sawa, unafurahishwa lakini kinachoendelea.
Nafurahishwa at the same time nakasirishwa na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye klabu yetu.
Unafurahishwa na wakati huo huo unakasirishwa.
Na unakasirishwa.
Hawa ya kufurahisha na kukasirisha sisi tutakuja kuyafahamu moja kwa moja tunapoenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Yeah.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, kwenye gia yetu ya kwanza leo hii tunapoipull tuko na Mchome pamoja na Juma Shaban. Kikubwa leo hii tunachokizungumza ni klabu ya Simba, lakini tunaizungumza klabu ya Simba ambapo pia tukitazama ni nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Hapa nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Haya pia yatatuongoza kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea huko duniani. Lakini sisi tuko sambamba na PMBet ambao kwa sasa wanakuletea promotion ya Royal Sports kwa wale ambao wanaibashiri. Sasa huku ni kwa wale ambao wanajua kutengeneza mikeka, wanajua kuipangilia mikeka yao vizuri. Hii inakuwa ni nafasi yako wewe, kwani kila wiki kwa yule ambaye amejikusanyia points nyingi zaidi kwenye mikeka yake, basi anaweza kuondoka na pikipiki. Lakini kwa wale washindi wengine kuanzia mshindi wa pili mpaka wa tano, huyu akiondoka na simu, na kuanzia mshindi wa sita mpaka wa 100, hawa wanaweza kuondoka na pesa taslim kutoka kwa PMBet, na hii ni inakuwa ni nje ile pesa ambayo unakuwa umeivuna kutoka kwenye mkeka wako. Kama bado hujajiunga, basi fanya kutembelea website ambayo ni www.pmbet.co.tz ili uweze kujiunga na kunufaika na ofa kama hizi ambazo zinatolewa na PMBet. Mchome, tuanzie panapokufurahisha au panapokukasirisha?
Naam. Mi naona tuanze na furaha.
Tuanze na furaha.
Tuanze na furaha.
Mimi nataka nifahamu kwanza ni nini ambacho wewe hasa unakifurahia sasa hivi kwenye timu yako?
Kinachonifurahisha kwenye timu yangu ni alama tatu tunazozipata.
Oh, alama tatu mnazopata.
Alama tatu tunashinda, tunaendelea kukimbilia, tunaendelea kukimbizana katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo kwa kuwa klabu haijaangusha alama, hilo swala mimi linanifurahisha na nafurahi na naomba Mungu aendelee kuwa upande wetu tusiwezi kuangusha alama kwa sababu ligi yetu ni ngumu sana sasa hivi.
Okay. Sasa kwa
Yaani kwa timu yoyote.
Mpaka sasa hivi ni timu zenye alama 9 ni ngapi?
Ni mbili.
Ni mbili, Simba na Yanga
Tatu, tatu.
No, na Azam.
na Azam.
Azam, yeah.
Na Azam ya naye na alama 9.
Ya, okay. Kwa hiyo tuombe tu Mungu kwamba tusije tukaangusha alama ili tusiendelee kukaa nafasi ya pili au ya tatu, kwa sababu kwa ligi ninavyoiona, kwa timu zilivyojipanga na uwekezaji walioufanya, kwa klabu yoyote itakaangusha alama hata moja, yani ubingwa anaweza akausikilizia.
Ni kweli.
Ehe, kwa hiyo sasa
Kuna shabiki wa Yanga mmoja leo nimemsikia anasema Yanga itatangaza ubingwa na mechi 5.
anajifariji kwa sababu timu zote zimesajili, zimewekeza na zinapambana. Kwa swala la kusema kwamba kuna timu itakayotangaza ubingwa kwa mechi tano ni uongo. Hata mzunguko wa kwanza uishe, hamna uwezekano wa kutangaza ubingwa kwa sababu naona timu ziko serious sana msimu huu.
Kutangaza ubingwa.
Ya, timu nyingi ziko serious, wachezaji wanaovaa jezi wanaipigania jezi yao.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa Msimu huu kwa kweli ni kivumbi na jasho kama wanavyosema wananchi.
Ni mchezaji gani kwa mpaka kufikia sasa hivi wewe kiwango chake anakufurahisha zaidi na kwenye dakika 90, yani unamwamini huyu akiingia uwanjani, mimi hii jezi naamini anaenda kuitendea yake leo?
Kwa upande wa klabu yangu naweza nikasema mpaka sasa hivi ni wachezaji watatu.
Watatu.
Yaani wale wachezaji watatu kiukweli wanapovaa ile jezi ya Simba waga wanaipigania. Kuna Che Malone Fondoh, alafu kuna Fabrice Ngoma, alafu kuna Clatous Chota Chama.
Okay.
Yaani hawa wachezaji watatu ni kiini cha ushindi wa Simba na ndio muhimili mkubwa wa klabu yetu.
Okay.
Kwa wale jamaa wanavyoingia uwanjani, kiukweli mimi nakuaga sina mashaka sana na matokeo. Naamini hata tukiwakosa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tutawafunga.
Okay. Mkiokosa kipindi cha kwanza naamini kipindi cha pili mnawafunga kwa kutegemea hawa wachezaji watatu ambao wanaona.
Tutawafunga.
Sisi kwenye upande wa kikosi cha Simba, si ndio? Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Replacement zao ni Duchu pamoja na Israel Patrick Mwenda. Unahisi hawa ni sahihi kuwa kama backup yake na Shomari pamoja na Mohamed Hussein?
Ya mi kwa upande wangu naona ni sahihi.
Kwa level yani.
Ya kwa level ni sawa kwa sababu kuna msimu wa mwaka jana kuna wakati wa hatua za awali Shomari Kapombe aliumia na nafasi yake akaichukua Patrick Mwenda.
Patrick.
Dogo alikiwasha sana kipindi tunaenda Msumbiji kule, alitia hadi goli nakumbuka.
Yeah.
Dogo alikuwa na kiwango kizuri, lakini baada ya kuingia makundi alipokuja Robertinho na Shomari Kapombe kupata ahueni, basi dogo tayari benchi likamuhusu. Kwa hiyo nadhani tatizo la Simba kwenye hii decline lipo, sio msimu huu, toka msimu wa mwaka jana. Na kama waliona labda viwango vya hawa mbadala wao nani Duchu na Israel Patrick Mwenda ni hawafai, basi wangesajili wachezaji wengine wa kimataifa wawili, wa kulia na wa kushoto, wakaja tayari kuja kuwapa challenge na kupata replacement nzuri, kwa sababu ukiangalia wachezaji wawili sawa, it's okay, Duchu na nani wako benchi, wanasubiria wachezaji wawili waumie ndo wacheze, hawana match fitness. Ina maana siku wakiingia uwanjani hawezi wakaperform kwa asilimia hata 70 kwa sababu wametoka benchi. Ina maana kama ndio kuna rotation ya wachezaji, akija ikitokea labda mmoja akaumia katika wale Mohamed Hussein au Shomari Kapombe, au walio benchi wana uwezo wa kuingia hata robo tatu ya kiwango cha wale wanaocheza. Lakini sasa wenyewe wako benchi, kila mechi benchi, hadi hizi mechi ndogo ndogo wako benchi, mechi kubwa wako benchi. Ikitokea Shomari Kapombe kaumia, replacement yake ni huyu huyu anakaa benchi. Mohamed Hussein kaumia, replacement yake ni huyu anakaa benchi. Hivyo unahisi kwamba aliye benchi ana kiwango sawa na anayeanza, kwa sababu yeye amekaa na mpira ni mazoezi na ni mpira ni match fitness. Ina maana Simba kinachotukosti hatuna ile rotation ya wachezaji, na ndio maana tunasema kwamba hao wanaoanza wanapaswa wao wanapumzishwa na wengine wanapewa nafasi.
Okay, kwa maana hiyo unachosema pia Mchome ni kwamba pengine viwango vyao vinazidi kushuka kutokana na wanakosa nafasi ya kucheza kwenye mechi.
Yaani sio pengine viwango vinashuka, mchezaji akikaa benchi kiwango kinaisha. Na nadhani hata kipindi tunasajili hao wachezaji lazima hivi vitu vinafuatiliwa. Katika klabu anayotoka alikuwa anacheza au alikuwa benchi. Ina maana inaaminika mchezaji anayekaa benchi ana kiwango kidogo. Ushanielewa?
Duchu alikuwa anacheza Mtibwa.
Kaja Simba kakaa benchi. Kwa hiyo ina maana sasa tatizo mimi nashindwa kulielewa la klabu yetu ni kocha au ndo haya yanayosemekana kwamba wanaopanga kikosi ni watu wengine.
Aha, ndo hicho ambacho nilitaka nije huko kwamba isije ikawa mnamwangushia zigo la lawama Robertinho kwa sababu yeye ni kocha, lakini uhakika kwamba Robertinho yeye ndo anayetoa hicho kikosi ni upo, kwa sababu ni juzi tu hapa ametoka kuzungumza aliyekuwa kocha wa Singida amezungumza kusema kwamba malalamiko haya anapangiwa kikosi na anahakikishiwa kabisa mchezaji huyu bwana kwenye kikosi asiwepo na mwingine huyu ni lazima awepo, na asipokuwepo anaulizwa kwa nini hakuwepo.
Wa Singida. Bosi aende mazoezini. Singida mbali. Zolan Manki pia naye alisema naye alikuwa anaingiliwa kwenye majukumu na anapangiwa pia kikosi.
Yeah. Na yeye pia alishawahi kuzungumza.
Unahisi bado ipo kwa upande wa Robertinho?
Tanzania huu mpira upo. Viongozi wana asilimia kubwa sana kutoa maoni kwenye upangaji wa kikosi na wakasikilizwa na kocha.
Tuachane na Tanzania, twende kwenye Simba.
Ushanielewa? Kwenye klabu yangu bwana, hapana. Mimi hilo swala siwezi kuliunga mkono kwa sababu Robertinho ni kocha mkubwa. Nadhani kwenye mikataba alioingia Kipengele cha kupangiwa kikosi na viongozi sidhani kama kipo. Kwa nadhani yeye ni kama kocha una uwezo na umeona mchezaji huyu ana fit kuliko yule wanamtaka wao, lazima utampanga na kuwaonesha kwamba huyu ana fit.
Yahaya Mbegu ulimshuhudia? Yahaya Mbegu na Duchu nani bora?
Kwa mimi naona Duchu.
Duchu. Kwa sababu unajua option ya Duchu baada ya kufeli kwa dili la Yahaya Mbegu, si ndio? Na inasemekana washauri wa Yahaya Mbegu walimwambia ukienda pale utapigwa misumari au utocheza utaharibu future. Unaamini katika hili?
Ya inawezekana kwa sababu unajua klabu ya Simba wachezaji wengi wanaokuja pale wazao waga wanafeli, wanabuma. Yaani unajua zile namba ambazo zilizokamatwa na wazawa kwenda kuwatoa inakuwa ni kazi sana. Sasa nashindwa kuelewa kwamba wachezaji wanaosajiliwa wanaridhika kufika Simba. Unajua Simba nao ni klabu kubwa. Yaani ukitaja klabu kubwa Afrika Mashariki Simba anatoka. Kwa nadhani wachezaji wengi nahisi kama ndoto zao wanakuwa wanatimiza labda kufika pale. Ushanielewa? Hiyo moja. Mbili, in case of misumari. Mpira wa Tanzania misumari ina nafasi kubwa sana. Unajua hata kama ni wewe kuipigania ugali wako ni ruksa. Kwa hiyo nadhani before mchezaji kwenda pale kama amepewa hizi taarifa kwamba bana pale ukienda kuna misumari, na wewe jipange, ujiandae kwamba naenda kwenye misumari na mimi basi nipite kona, na nipite kona nyingi, kwa sababu hizi mila nani Afrika zipo na ni official zinajulikana kwamba mtu baada kuona wewe unakuja juu kukuzima ni kawaida.
Ujiandae.
Yaani zipo kwenye sekta nyingi sana, sio kwenye mpira peke yake. Kwa hiyo nadhani wachezaji wanaosajiliwa Simba ili swala inabidi walichukulie serious.
Okay.
Kwamba kuchekecha ni miongoni mwa sehemu za mpira ya klabu.
Ni sehemu ya maisha ya kawaida huko.
Yaani pale unajua Simba ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo nadhani kila mmoja anatamani kuichezea ile klabu. Kila mmoja anatamani kupata nafasi ya kuanza. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kuanza lazima ailinde nafasi yake. Aidha kwa wewe unayekuja, aidha kwa yeye aliyopo kuboresha alichonacho. Kwa akiona unakuja kwa kasi na unaanza kukubalika, hata ana uwezo wa kufanya chochote kitu ili uendelee kuwa down na yeye aendelee kushine.
Unajua kwa sababu gani? Alienda Asante Kwasi, si ndio? Akiwa bora kutoka Mbao.
Wa moto sana.
Akaenda Gadiel Michael wa moto akitokea Yanga.
Wa moto sana.
Ni ubora wa Mohamed Hussein au ipi siri ya mafanikio yake?
Mafanikio ndo kama hivyo nilivyosema kwamba yote yanawezekana, ni ubora wa Mohamed Hussein, aidha ni hayo mambo, lakini kama ni ubora haiwezekani, kwa sababu Asante Kwasi alikuwa ana kiwango cha juu sana, afu alicheza muda mfupi akapotea.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu akazimwa. Haya, Gadiel Michael amekuja ametoka Yanga, alikuwa na kiwango bora kabisa. Kaja Simba kazimwa. Kaenda Singida akawa MVP kwenye mechi yao. Ushaelewa? Ina maana huyu mtu anayecheza pale Simba namba ile bado ni kikwazo pia kwa wachezaji wanaokuja.
Sasa kikwazo si kutokana na performance ambayo anakuwa anaionyesha.
Performance yao sasa hivi inapanda na kushuka. Yaani unajua wale wachezaji ambao tunawazungumzia hapa hawana constant performance. So kwamba kila mechi atakupa kile unachokitaka. Tumeenda ile mechi ya Power Dynamo, Joshua Mutale amemwadhibu sana Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, kawaadhibu kweli kweli. Yaani wale jamaa ilikuwa ni uchochoro wa kupita kwa wale jamaa. Na madhaifu ya Simba ya sasa hivi yako kwa wale watu wawili.
Okay.
Na ukiangalia hata Power Dynamo alivyokuwa anacheza, kwa anapitia sana pembeni kwa wale watu wawili. Ina maana kocha sasa inabidi afanye kitu cha ziada kwa niaba ya kuwalinda viwango vya wale wachezaji.
Wanao kusema wakati wa Shomari Kapombe na Juma nani?
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein umeisha kwenye kikosi cha Simba.
Wakati wao haujaisha, siwezi kusema kwamba umeisha, lakini hawapati good time nzuri ya kupumzishwa. Unajua wale jamaa, kwa mimi nilivyofuatilia rekodi zao, wana kama misimu 5, 6 hadi 7 ni back to back. Anapumzika akiwa majeruhi, akiwa ni mzima anaanza back to back. Kwa sasa ile hali inapelekea kwanza uchezaji wao kuzoeleka, kwamba hata wale wanaenda wanaangalia video ya mwaka jana, mwaka juzi, mwaka uliopita, ukabaji wao, wanaangalia video zao wanavyocheza. Kwa ni rahisi sana hata wale washambuliaji wa timu pinzani kusoma mfumo wa wale wachezaji wanavokaba, unajua, si unajua ile muda mrefu. Kwa hiyo sasa inapelekea wao kuwa ugumu sana kuwakaba wachezaji wanaokuja, kwa sababu wenyewe wanakuwa washawasoma.
Okay.
Kwa hiyo ni wakati mzuri wa Simba kutafuta mbadala wa wale watu wawili.
Ah, sio kama waondoke, wawe wana rotate kwenye kikosi.
Ili wao wana rotate, yani papo kuna mbadala, anaingia na anayetoka, anaingia awe bora na anayetoka awe bora.
Okay, ukitazama kikosi cha Yanga sasa hivi, ukiiona namna Yanga ambavyo inacheza, matokeo ambayo inaendelea kupata, wewe huwa unaichukuliaje?
Yanga.
Kwa sababu kuna siku nilikusikia ukisema kwamba mkiwa mashabiki wa Simba mnasema Yanga mbovu.
Okay.
Yaani mkiwa mna mashabiki wa Yanga na Simba mnasema Yanga mbovu. Ila mkiwa nyie kama nyie mnasema Yanga ina balaa.
Ila wakikaa wenyewe wanasema Yanga hii ya moto.
Unajua, in honestly tuache unafiki. Yanga ndo analeta migogoro mingi kwa Simba sasa hivi. Yaani ukiangalia migogoro ya kocha, wachezaji na nini, ni mashabiki wanakaa wana compare video za Yanga.
Oh.
Unajua mashabiki wa Simba inapocheza Yanga tunaiangalia.
Ya mashabiki wa Yanga pia wakipocheza, yani ndio ilivyo.
Ehe. Kwa hiyo sasa inapocheza Simba pia mashabiki wa Yanga wanaangalia mechi za Simba. Kwa hiyo sasa unajikutana kuna baadhi ya mechi zinaonyeshwa kwa wakati mmoja, huku Simba huku Yanga. Kwa hiyo tunaangalia mpira huu wanavyocheza, tunaangalia mpira huu wanavyocheza, tayari mpira wa Simba unaonekana una mapungufu mengi. Ile boli itembea itembei. Ushaelewa?
Ile biriani haipo.
Kwa hiyo sasa Yanga wamejitafuta tayari, wamejipata. Unajua Yanga sasa hivi wana rotation ya wachezaji. Asilimia kubwa wachezaji wao wanacheza, ingawa kuna baadhi wamekula mbao ndefu. Unajua hichi kitu kuna watu wasemi.
Kula mbao ndefu ni nini?
Yaani wamekaa bench.
Aha.
Kuna wachezaji tangu msimu umeanza mimi sijawaona ni wakipewa nafasi kubwa ya kucheza. Kibwana Shomari na nani huyo, kuna anatumia sana mguu wa kushoto, sometimes anacheza beki namba 3, sometimes anacheza winga. Ameenda hadi Hispania, Faridi Musa.
Faridi.
Na yeye pia sijamuona akipewa nafasi sana ya kucheza.
Kibwana amecheza, labda
Umeelewa?
Kibwana amecheza.
Faridi.
Kwa hiyo sasa ina maana hata na wenyewe kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao unaona kama viko down. Ukikompare kiwango cha Yao Yao na Kibwana Shomari, unamwona nani Yao Yao ni bora kwa Kibwana Shomari. Na bado ana energy, ana match fitness nzuri, ushaelewa. Kwa hiyo kwa mechi ambazo hawahitaji Yanga kufanya makosa, wanamwanzisha Yao Yao. Ushaelewa. Kwa hiyo usajili wa Yanga ni bora.
Okay.
Ukikompare na usajili wetu. Unajua usajili wetu sisi tumesajili sana majina kuliko wachezaji. Yaani tumesajili wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji wenye profile kubwa. Ushaelewa? Kipindi Yanga anatangaza wachezaji wao, sisi tuko, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, nilikuwa nawacheka. Katangaza Max, tukasema mchezaji gani
Wa wapi huyu?
Wakasema Mbappe, Mbappe, hamna Mbappe, Mbappe wa mchongo yule. Wamemtangaza huyu Yao Yao, tukaona kabisa yule mchezaji gani ana mateje mfupi. Saka amepiga tiktaka, goli bora alipiga mbele ya yule Yao Yao. Haya, wamemtangaza huyu Pacome, tukasema jamani, jamani. Lakini wachezaji waliotangazwa na Yanga 90% wameclick kwenye mfumo na wamewasha moto hatari. Na wale wachezaji ndio wanasababisha si klabu yetu inakosolewa sana in case of performance. Ni usajili waliofanya msimu huu. Kwa sasa Yanga ishajitafuta na Yanga imejipata. Yaani Yanga imejitafuta na imejipata. Yaani msimu huu Yanga naamini itascore goli nyingi sana kuliko Yanga ya msimu uliopita.
Unahisi ni wapi ambapo Yanga ilifanikiwa zaidi mpaka sasa hivi tunaiona Yanga hii yenye kina Pacome, yenye kina Max ambao walikuwa wana majina, alafu Simba ikasajili wachezaji wenye majina na kwa mujibu wako unaona wameshindwa kuclick kwenye kikosi?
Unajua huwezi kusifia Yanga bila kusifia uongozi wake.
Okay.
Unajua Yanga before kufikia hizi level walianza kufanya mabadiliko kwanza kwenye uongozi. Na mpira unaanzia juu. Walivyofanya mabadiliko kwenye uongozi, walivyomuingiza engineer, Yanga ikaanza kubadilika kiuendeshaji, Yanga ikaanza kubadilisha benchi la ufundi, Yanga ikaanza kubadilika hadi uwanjani. Ushaelewa? Kwa hiyo Yanga performance yao ilianzia kwa yule jamaa engineer bwana, yule jamaa yuko serious sana na hicho anachokifanya. Engineer yuko serious sana na mpira, na yule jamaa nilichogundua haangalii wachezaji wenye majina makubwa tena, anaangalia kiwango cha mchezaji. Unajua wale wakina Maxi, amekuja huyu Pacome, amekuja huyu Yao Yao, walikuwa na majina lakini sio sawa na walionayo sasa hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo maana Yanga in case of usajili msimu huu wameperform sana.
Okay.
Sisi Simba tumesajili wachezaji ma MVP watupu. Kama unavyomuona Onana pale anaingia sometime mazoezini ana heleni, ametoboa Bisho, Mwamba, Ni kwa sababu ya jina alilonalo. Unajua Onana na jina kubwa Tanzania kuliko kiwango chake. Kwa sasa lile jina limemlevya, sisi tunasema kwamba amelewa na sifa zile hadi kiwango chake haperform vile ambavyo ingepaswa aperform au alivyoperform alikotoka hadi akawa MVP.
Okay.
Ukiangalia hata mechi ya jana Onana alivyoingia, mashambulizi yalibuma, mechi ikawa ya ovyo. Yaani ukiangalia mpira wa Simba unaona tu watu wanarukaruka kwa sababu unajua wale jamaa wamepata red card dakika sio ya 20.
Dakika ya 12.
Wamepata red card. Na ni Coastal Union ambaye msimu mwaka jana tulimuua sio goli 7 yule.
7-1.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maana tayari wana red card. Na una wachezaji ma MVP kama wa Simba walipaswa wafungwe goli nyingi zaidi ya zile za mwaka jana goli 7. Lakini cha ajabu wale jamaa yani toka kipindi cha pili kilivyoanza ikawa buu hadi dakika 90 zinaisha ni zile zile goli 3. Ina maana ni kesi ya performance Simba tulishuka.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Shida ipi unaiona kwa upande wa Simba? Kutokuwa na viongozi ambao wanaujua mpira, unajua nao changamoto hiyo, si ndio? Kutokuwa na wachezaji wenye viwango bora au kutokuwa na benchi bora la ufundi. Shida iko wapi?
Mimi in case of viongozi, mimi naona viongozi wamefanya kinachostahili kufanyika.
Okay.
Viongozi wametimiza majukumu yao. Tunakuja kwenye swala la benchi la ufundi. Tatizo la Simba lipo kwenye benchi la ufundi. Unajua kipindi yuko Robertinho na Mgunda, nadhani wale watu walikuwa hawaelewani.
Oho.
Kwa sababu anachofanya Robertinho Mgunda hakielewi, anachofanya Mgunda Robertinho hakielewi.
Robertinho elewe.
Na ndio maana uongozi wa Simba ukaamua umpunguze mmoja. Je, Robertinho au Mgunda? Akasema Mgunda. Lakini huyu Mgunda tusimtoe moja kwa moja. Tumtafutie kitengo tumwangalie kwanza huyu mzee. Unanielewa vizuri? Na naiona nafasi ya Mgunda kurudi. Tatizo la Simba, mimi nalisema wazi, tatizo la Simba ni kwenye benchi la ufundi. Kwanza benchi la ufundi limefeli kuwaunganisha wachezaji. Unajua benchi la ufundi la mfano Yanga limefaulu katika kuwaunganisha wachezaji. Halikuandaa matabaka kwamba huyu ni bora huyu kiwango kidogo, hapana. Benchi la ufundi la Yanga limeweka usawa kwamba ukitolewa wewe akiingia huyu, anayetoka asilalamike na anayeingia ionekane ni kawaida kwa dakika alizoingizwa. In case of Simba hilo swala halipo, kila mmoja ni star pale. Kwa hiyo ina maana kocha ameshindwa kwanza kuleta ule usawa kwa wachezaji. Anaamini wachezaji bora wake ni kadhaa tu pale, Kibu, unakuja fulani, unakuja fulani, yani wale ndio wachezaji wake. Ushanielewa? Sasa hao wengine wanaliona hilo swala. Kocha huyu Robertinho kashamtoa Moses Phiri kwenye mfumo, kashamtoa Moses Phiri kwenye mchezo, na yule ni mchezaji tegemezi sana Simba. Yeye kamuua, yani pale kamuua kabisa Phiri kisaikolojia. Saikolojia ya Phiri haiko sawa tena, hata akianzishwa unamwona kabisa Phiri uso Phiri tunayemjua. Ushanielewa? Kwa hiyo kocha cha kwanza ndo tatizo la Simba, ameshindwa kuleta usawa kwa wachezaji. Kwa hiyo matokeo tunayopata ni kutokana na coaching mbovu. Sababu ya pili, Robertinho anashindwa kupata kikosi, anashindwa kuelewa combination ya hawa na hawa iko vipi. Unajua katika makocha ambao wamepata good time Simba na pre-season nyingi ni Robertinho. Kapata good time sana kwa sababu kageuka na kikosi. Alipogeuka na kikosi, ligi ilisimama hapa katikati kama siku 20 na yuko na kikosi. Ushanaelewa? Ina maana ndani ya siku 20 kocha mwenye uelewa na kocha mwenye uwezo lazima upate combination ya wachezaji. Ushanaelewa? Alafu kitu cha mwisho, uongozi pia unaingizwa kwenye hizi lawama katika kuchagua uwanja, aina za viwanja. Unajua ule uwanja wa shamba la bibi la Uhuru ule uwanja ni mbovu sana.
Uhuru.
Yaani mazingira ya uwanja sio rafiki. Ukiangalia hata benchi la ufundi linavyoonekana, mazingira yake, ile pichi ilivyo, ile aina ya carpet sio rafiki sana kwa wachezaji. Wanatumia nguvu kubwa. Kitu kingine, uwanja hauna taa, ina maana inabidi wacheze saa 10 kwenye jua kali. Ushaelewa? Ina maana ile carpet inakuwa inachemka. Unajua ile carpet sio ni namba 3, sio namba 4 katika zile level za carpet za uwanja yani. Kwa hiyo uwanja pia
Okay.
Ina changarawe nyingi.
sio rafiki, una changarawe nyingi. Yaani sio rafiki kabisa kwa afya ya wachezaji. Kwa hiyo mimi najiuliza,
Bajeti.
amna, sio budget, ni viongozi wetu tu hawana weledi wa mpira.
Chamazi, unafikiri bei gani ile kuikodi?
Nisikilize, mpaka sasa hivi Simba.
Lakini Simba hawezi kukosa pesa ya kukodisha uwanja.
Yaani Simba ukizungumzia swala la bajeti ya uwanja tu kwamba hatuna hela ya kulipa uwanja, zile hela zinazoingia zinaenda
Kuingia kupitia wapi?
Simba ina vyanzo vingi vya mapato, ina wadhamini.
Nitajie vyanzo vitatu.
Sikiliza, kuna mdhamini wa mpira. Haya, kuna viingilio vya wachezaji, vya mashabiki.
Vya mashabiki.
Kuna tajiri Mo. Umeelewa? Haya, kuna hizi pesa za maandalizi wanazopewa.
Na nani?
TFF inatoa pesa jamani. Azam anatoa hela za maandalizi kwa vilabu.
Ndio.
Sasa haya, tukiachana na huko, Simba tayari tuko hatua za kama msimu huu ndo tunaozungumzia za Super League. Umeelewa? Kuna B5 na ushehe zimeingia kwa niaba ya maandalizi tena.
Ambao zimeingia.
Hiyo B5 nahisi imetumika kwenye matumizi sahihi ya
Sasa
Sasa
maandalizi.
in case of matumizi hayo wanayajua wenyewe, lakini sisi tunachojua na kafu kwamba ile hela walipewa kwa niaba ya maandalizi ya klabu yenu.
Kwenye usajili ambao umefanyika, ni wachezaji wangapi wamefeli mpaka sasa hivi kwa msimu huu?
Naona wamefeli pale kwa usajili. Sasa nashindwa kwa sababu wengi hawajapata nafasi. Naona ni Klamo kafeli. Klamo amefeli. Mwingine pale aliyefeli kwenye usajili hamna, ni Klamo peke yake.
Ayub Lakred unafurahishwa naye?
Kwa peke yake. Ayubu.
Unafurahishwa naye?
Unajua Ayubu sio golikipa mzuri wala sio golikipa mbaya. Unajua Ayubu amedaka mpaka sasa hivi ni mechi mbili. Kwa hiyo amedaka Power Dynamo, amedaka na hii ya Coastal Union. Coastal Union ni timu ambayo nadhani haikuwa ina on target nyingi. Yaani kiwango alichokionyesha Coastal Union sio kiwango cha kumpima golikipa. Lakini kwa kiwango alichokionyesha golikipa kwenye mechi ya Power Dynamo ni kiwango dhaifu.
Okay.
Unajua kwenye huu msimu mmesajili magolikipa watatu. Watatu kwenye dirisha moja, si ndio?
Watatu.
Mlimsajili Jefferson yule Mbrazili akafeli, sawa?
Brazil.
Yaani hakuja hata hapa nchini Tanzania.
Hakufika.
Kwenye siku ya Simba Day tukatambulishwa golikipa kutoka KMC ambaye hata hajacheza hata mechi moja mpaka sasa hivi.
Hata mechi moja.
Akaja akasajiliwa pia nani?
Ayub.
Ayubu.
Ayubu.
Na hapo hapo kuna Aishi Manula. Kwa Simba wana magolikipa
Wanne.
Kuna Salim hapo?
wanne kwenye huu msimu. Ali Salim pia naye nimemweka. Sawa. Mwishoni mwa msimu uliopita kulikuwa kuna taarifa kwamba Beno alikuwa hachezi kwa sababu viongozi walihisi kwamba anawahujumu.
Tayari alishafanya maongezi na Singida.
Ya, anasema kwamba aliingia kwenye mazungumzo, kuna watu walikuwa wanamlipa ili auze mechi za Simba. Lina uhalisia hili?
Unajua masuala ya viongozi mara nyingi ni tetesi. Na tetesi hazina uwalakini mkubwa wa kuziaminisha kwamba ni kweli au ni uongo. Unajua swala la Beno Kakolanya, Beno Kakolanya sio golikipa mbaya. Ni golikipa mzuri na ana kiwango kizuri na alikula bench. Ushanielewa? Sasa pale Simba bana, sasa yani kuwa discuss sana viongozi naona kama vitatuletea shida kwa sababu hamna mtu mwenye ushahidi kwamba kiongozi alisema hili litokee, kwa sababu yale mambo yanaendelea ndani ya klabu. Kwa nadhani ili tatizo la Beno Kakolanya lilianzia kwenye goli la Faisal Ngao ya Hisani kule Mwanza alipopiga.
Kule Mwanza. Lakini ndo magoli ya Manula pia si anafungwa mtindo huo.
Kwa alipofungwa lile goli zilizuka tetesi nyingi sana kwa sababu ni mpira aliuona mtu amepigia mbali na akauacha ukaingia. Kwa hiyo tokea ile game nadhani Beno ndo alianza kukaa bench.
Okay.
Ikaonekana na hujumu. Kwa hiyo walichokifanya viongozi, hisia ni bora kuliko tatizo lenyewe. Kama waliona kwamba huyu mtu anauza mechi na hatufai wakamwacha, it's fine. Sema wamesajili magolikipa wengi. Simba tuna magolikipa wengi. Kwa mfano huyu Ayubu kuna Ayubu mwingine pale, si ndio? Alitoka KMC. Yuko bench na ni golikipa mzuri kweli kweli. Hachezeshwi. Labda achezeshwa. Unajua mimi naamini labda huenda magolikipa wamesajiliwa kwa niaba ya kuwachezesha tu wachezaji kwenye mazoezi. Kwa sababu sioni nafasi ya yule golikipa kucheza. Aishi Manula anarudi. Na Manula ana namba yake. Na akirudi akiwa fiti pale, ina maana kuna magolikipa wengine tena wanaendelea kukaa bench.
Tayari hapo.
Umeelewa? Kwa hiyo na huyu kocha ambaye ni muoga wa kufanya rotation ya wachezaji, naona kuna wachezaji ambao Simba pale wanaweza wakaondoka dirisha dogo.
Naomba tumalize Mchome na Yele. Robertinho aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba aondoke?
Aondoke. Aondoke. Yaani katika makocha ambao mimi nitafurahi akiondoka kwanza Robertinho. Kwa sababu kwanza Robertinho ni kocha mbishi.
Okay.
Kwanza akaunti yake ya Instagram amefunga, hataki maoni. Unanielewa vizuri?
Comment.
No comment, anachoposti anaposti.
Lakini toka mwanzo Toka mwanzo anaingia Simba.
Umeelewa? Kitu cha pili, Robertinho anaongea sana. Yaani anaongea, yaani katika kosa ambalo mwandishi usije ukafanya kumuuliza swali yule jamaa. Anajitetea sana. Jamaa anaongea sana. Kosa ukiwa na kocha kama yule, yani ni mtu wa kujitetea mara zote, huwezi kuona makosa yake. Yaani ukimuuliza usiseme mimi nimfundishe mchezaji Baleke amekosa, nini, si makosa yake binafsi. Kwa hiyo yani yule kocha anaongea sana, anajitetea sana. Amefeli ni short kuwaunganisha wachezaji, amefeli kufanya sabu, amefeli kupanga kikosi. Wachezaji waliosajiliwa Simba wana kiwango kikubwa kuliko kocha.
Okay.
Kwa hiyo kocha aondoke.
Sawa.
Kwa kocha mdogo.
Kocha kiwango chake kidogo kuliko wachezaji. Ameshindwa kuwapanga.
Sawa bwana, tuangalie pia yaliyoandikwa kwenye magazeti. Mwanaspoti wamesema boli limerudi. Simba yailipua Coastal, Baleke apiga hat-trick. Boli limerudi.
Boli bado.
Boli bado.
Boli bado.
Nyinyi mnataka mpira gani?
Yaani kwa hivi Simba, mpira tuliozoea tunakufunga na tunakuchezea mpira. Sawa.
Kama wanaocheza Yanga sasa hivi.
Sasa ule mpira uliokuwa Yanga ndio ulikuwa Simba. Yaani unapigwa mpira mwingi na unapigwa goli nyingi. Yaani mpinzani anashindwa kuelewa kwamba hichi ninachokutana nacho ni nini? Ushaelewa? Lakini swala la kusema boli limeanza kurudi kwa Coastal Union bado. Coastal Union ni kwanza kuna watu wanasemaga ni tawi la Simba.
Wao waamini.
Kwa Simba kwa Coast ni kama mwembe wa uani, unajitikisia tu mwenyewe.
Sawa, Champion umeandika hakikisha jina linasoma Baleke, Yanga jiandaeni. Yanga wajiandae.
Kwa ufungaji bora wa ligi hii, kwa msimu huu ni Jean Baleke.
Kwa msimu huu.
Hana mpinzani.
Yeah.
Okay.
Yaani Baleke swala la ufungaji na kufunga yule jamaa hana shida. Lakini kuna baadhi ya mechi namuona Robertinho anamwekaga benchi. Ndio maana nakwambia yule kocha yule.
Hata Kibu Nesi anaanzia benchi msimu huu.
Una
Hana kikosi cha kwanza. Yaani yule kocha angekuwa ashapanga kikosi chake mpaka angekuwa ashamaliza.
Okay.
Kwani Yanga ana kikosi cha kwanza pia?
Yanga anacho lakini chenye rotation.
Na Simba ndo vile vile pia.
Sasa rotation ya Simba ni ndogo kulinganisha na Yanga na viwango vya wachezaji wanaoingia. Yaani sio hata nizungumzaje. Yaani Simba
Kwa hiyo issue ni viwango vya wachezaji.
viwango vya wachezaji viko down.
Kwa hiyo kocha anaweza akawa anakosa option kwa sababu ya viwango vya wachezaji.
Ya, unajua afu mi swala la kusema kwamba wachezaji wanapimwa kwenye mazoezi, mi naonaga hii ni hoja dhaifu sana. Kwa sababu unajua mazoezini mnacheza nyie kwa nyie. Mazoezini hamna kukitana ile serious. Yaani ile battle ya 100% hamna. Sasa ukisema unampima mchezaji kwenye mazoezi, labda Mohamed Hussein anamkaba Saido, Shomari Kapombe anamkaba Jean Baleke, huwezi kupata kiwango sahihi cha Shomari Kapombe. Kwa mimi nadhani wachezaji wapewe mechi ili waweze kuonesha viwango vyao.
Muda nao si rafiki kwa upande wetu. Inonga ameumia jana, ambaye mpaka sasa hivi hatuna taarifa rasmi, anaweza kwa
Anaendelea vizuri toka jana baada ya kupelekwa hospitalini na inasemekana alichubuka tu kwenye nyama kwenye nyama ya juu.
Ni alichubuka tu.
Kwa sababu unajua kwa upande wa wachezaji kuna moment mfupa ule waga unahama kwenye nyama, ndio kilichotokea. Kwa hiyo mfupa haujadhurika zaidi.
Sasa okay, haijajulikana ina maana bado anaweza kuwa nje kwa muda gani mpaka kupona.
Hiyo taarifa ndo bado Simba hawajaweza kuitoa.
Kwa hiyo kuna uwezekano pia Inonga tukamkosa kwenye dhidi ya Power Dynamos.
Possibility hiyo ipo kwa sababu lazima maumivu atasikia tu kwa kishindo, kwa sababu kwa aina ya jinsi ambavyo walivyokutana kwenye ule mgongano ilikuwa inaakisi lazima aweze kuumia zaidi.
Tuta survive kweli?
Mi kwa upande wangu, ngoja kwanza nitie neno hapo kwa swala la Inonga. Unajua wachezaji wa Kitanzania tuache wivu. Tuache wivu, tuache roho mbaya. Unajua mpira ni kazi. Inonga ana familia, Inonga ni mchezaji, mpira ndo ajira yake. Kwa hiyo unapoenda kumchezea rafu Inonga, ina maana unaenda kumharibia ajira yake. Ana majukumu, anategemewa. Anategemewa na familia, anategemewa na klabu, anategemewa na taifa alilotoka. Unavoenda kumuumiza yule mchezaji, umekosti watu wengi sana nyuma yake. Mpira ni kazi. Yeye hajafikishwa pale labda kwa kutoa rushwa au kwa nini, ni kiwango. Kama unatamani wewe kucheza Simba, onesha kiwango kizuri, uende Simba. Tuache roho mbaya.
Kwani unataka useme Hija ilikuwa ni roho mbaya aliyomfanyia?
Ukiangalia ile rafu ile ni kusudi 100%.
Kwa hiyo unaungana na mwenyekiti Murtaza Mangungu,
Yaani ile rafu sio ya bahati mbaya. Anayesema ile rafu ni bahati mbaya ni uongo.
sababu mashabiki wa Simba wanachokiamini kwamba Kuna wachezaji wanalipwa kwa ajili ya kuwaumiza.
Hapana. Mimi hilo swala Mimi siliafiki.
Hilo uliafiki.
Hamna, unajua performance inaonyesha Simba haishtui sana. Yaani kwa sababu mpinzani wa Simba ni Yanga. Iliko wazi. Na Yanga ana performance ya juu kuliko Simba. Bora hata labda Simba ingekuwa na performance kama ya Yanga tungesema hilo linawezekana. Lakini performance yetu ni ya kawaida tena ya kutia huruma. Sasa haiwezekani Yanga mwenye performance ile apoteze muda tena kuanza kudhoofisha uliyedhoofika.
Mzalamu anasema kwamba kuna timu inawalipa wachezaji wa timu pinzani.
Yale ni maoni yake na mihemko yake, hatuwezi kumpinga, ule ni mshabiki. Mshabiki bana, tuna ruhusa ya kuongea chochote.
Uwanjani huko unaenda?
Sana. Lakini Jana sijaenda.
Jana ulienda?
Kuna mambo tu yanatokea hapa na pale sasa.
Unaogopa nini?
Lakini wanachokifanya mashabiki wa Simba sio fair. Hamna mtu, yani hizo zama si tushatoka huko. Yule jamaa aliumizwa na mchezaji katika mchezo, ni feeling binafsi za mchezaji. Ushanielewa? Aidha anaona wivu au ni bahati mbaya kama anavyosema.
Amezungumza hii jamaa, ameomba radhi, amesema ni bahati mbaya.
Lakini ule mpira ulivyokuwa na alivyoweka ule mguu. Kama angemkosa mguu basi angepewa kadi ya njano. Yaani kama singekutana na mguu wa Inonga, akawa anapewa kadi ya njano kwa alivyoingia. Kwa hiyo kilichotokea alidhamiria, sio bahati mbaya.
Okay.
Na yule jamaa amepita Simba pale. Kwa hiyo nadhani kuna kachembe chembe ka hasira alikokuwa nako, ana wivu tu.
Akamalizia Inonga.
Ana wivu tu unamsumbua. Lakini hata Simba ngoja nimalizie, Simba alionyesha kiwango kidogo ndio maana tukamwacha.
Sawa bwana.
Ajitathmini, akikiwasha anaweza kukosa nafasi Simba akaenda hata Azam, aache wivu.
Sawa, huyo ni Mchome ambaye amezungumza haya. Sisi tumemaliza hivi ndani ya Sports Gear leo hii. Mimi niendelee kukumbusha kwamba endelea kucheza Playmaster, endelea kucheza kwenye ile michezo ya kasino kupitia promotion ya Royal Win. Utakapocheza tu kwenye spin moja ukatumia tiketi shilingi 500, basi inakufanya kuingia kwenye draw ambayo inaweza kufanya ukishinda Nissan Dualis, Toyota IST ama simu janja ya mkononi. Na hii draw ni inafanyika kila siku na saa 4 za asubuhi ndio majira ambayo mshindi anakuwa anatangazwa pale kwenye website. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua unataka uondoke na nini kwa siku hii. Unaweza ukachagua leo Ijumaa, kuna Jumamosi, kuna Jumapili. Hii uzuri ni draw ya kila siku. Kwa hiyo kila siku washindi wanaendelea kutoka. Website ni www.pmbet.co.tz. Tumemaliza. Mimi napatikana Instagram kwenye I am Justa Julius Mchome.
Mimi Instagram napatikana kwa jina la Mchome Mapovu.
Mchome Mapovu. Na kweli Mapovu.
Yeah.
Juma_Shaban 95.
Okay, sawa. Sisi tumemaliza hivi. PM pia utatupata kwa PMTV TZ mpaka Jumatatu tena wiki ijayo tutakutana ndani ya Sports Gear. Weekend njema.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.